Nashukuru sana. Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka mzuri sana, lakini pia umekuwa ni mwaka wenye changamoto mbalimbali. Lakini pia kwanza nawashukuru sana wananchi wa Mkwajuni kwa namna ambavyo 2022 tumeshirikiana kwenye kuibua, kutekeleza na kusimamia miradi mbalimbali ya serikali ambayo ipo katika mji wa Mkwajuni. Ikumbukwe mji wa Mkwajuni kwa sasa una zaidi ya watu wasiopungua 35,000, ambapo katika wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe, kwa wilaya ya Songwe ni mji wa kwanza unaokua kwa kasi, lakini kwa mkoa wa Songwe ni mji wa pili ukiondoa mji wa Mlowo unaokua kwa kasi katika ile miji midogo ambayo inakuwa kwa kasi ukiondoa Mlowo. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, kumekuwa na ongezeko la miradi mingi ya serikali imeendelea kuongezeka na fursa nyingi za kiserikali zimeendelea kuongezeka. Kwa hiyo mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao ulioifungua Mkwajuni, umeifungua Songwe na umewafungua vijana wengi wa Songwe na Tanzania kwa ujumla katika sekta ya uchumi. Kwa hiyo katika mwaka 2022 tumekuwa na mafanikio makubwa, lakini changamoto mojawapo kubwa ambayo mwaka 2022 tumeipitia kwa kiasi kikubwa, moja ni swala la changamoto ya barabara. Katika mji wetu kama nilivyosema ni mji unaokua kwa kasi, umekuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini pia hali ya kiwango cha barabara hususan barabara ya kutoka Mbalizi hadi Mkwajuni, kwa maana kupita Mbalizi, Mjere, Chang'ombe, Galula, Kanga hadi Mkwajuni kuelekea Saza, Makongorosi na Patamela ni barabara ambayo kidogo haijawa nzuri. Kwa mwaka 2022 kidogo haijawa njema sana, hususan kwenye fursa za kiuchumi kwa wananchi. Licha ya kwamba tumejitahidi, TANROADS wameendelea kufanya maboresho na marekebisho makubwa, lakini barabara imeendelea kwa kilio chetu wananchi wengi wa Mkwajuni, na kama mlivyoona hata katika mkutano mkuu wa CCM Taifa wa 10, Mheshimiwa mbunge Philip Augustino Mulugo alisema mbele ya Mheshimiwa Rais, alisema mbele ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba watu wa Songwe, wilaya ya Songwe tunahitaji barabara. Lakini mwaka 2022 licha ya kuwa na changamoto kubwa ya barabara, ndio mwaka ambao tumepata fursa kubwa sana ya kupata fedha nyingi za VETA katika mji wetu wa Mkwajuni, ambapo mimi kama kiongozi kijana ninaamini kwamba sasa VETA inakwenda kuongeza ujuzi, ufundi, ustadi na uwerevu mkubwa wa vijana wetu katika wilaya yetu ya Songwe, hususan mji wetu wa Mkwajuni. Tunaamini vijana wengi ambao wanahitimu darasa la 7, wanahitimu form 4, wengi hawapati mafunzo au wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa chuo cha VETA. Sasa VETA zinapatikana wapi? Ziko maeneo ya mbali. Kwa hiyo lakini mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao mimi nasema Mama Samia ametutendea haki watu wa Mkwajuni, ametutendea haki watu wa Songwe. Mimi kwenye kata yangu mathalan, katika kipindi cha mwaka 2022 tumejenga madarasa mengi, zaidi ya madarasa 9 yamejengwa, nyumba za walimu, tumejenga miradi ya wash facility, tumejenga miradi ya maabara, tumejenga bwaro kubwa la chakula shule ya sekondari Maweni. Kwa hiyo ukija katika mwaka 2020 tumefanya mafanikio makubwa. Barabara za lami tumepewa milioni 500 kupitia mfuko wa jimbo ambapo Mheshimiwa Mulugo ametupatia katika mji wa Mkwajuni. Kwa hiyo 2022 imekuwa ya kishindo kikubwa sana kwa maendeleo ya mji wa Mkwajuni, lakini pia licha ya changamoto kubwa ya barabara. Lakini mimi naweza kusema 2022 kwa Mkwajuni Samia ametutendea haki.